Kumbe wema ni kufanya kitu kinachoweza kumfanya mtu mwingine ajisikie vizuri. Wema ni kutenda jambo ambalo mtu mwingine alikuwa kwenye hatari, kumsaidia kwenye hatari. Kwa hiyo mimi ingawa katika hatua hiyo bado sijafikia, lakini ndiko nakoendelea kutafuta kadri ninavyoendelea kufanya ibada, ninavyoendelea kuomba Mungu, na Mungu anisaidie niweze kutenda sawa sawa. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wema ndio silaha ya wacha Mungu. Mcha Mungu yoyote lazima afanye wema. Nje ya wema jua hufanyi yanayompasa Mungu. Nje ya kutenda wema jua tunafanya kinyume ambavyo vile tunavyokuwa tukielekezwa. Kwa sababu Mungu ni jambo jema. Mara nyingi mzee amekuwa kusema kwamba Mungu ni jambo jema ila shetani ni jambo baya. Hali kadhalika katika wema huo huo ambao huwa anafundishwa na Biblia inaelekeza hivyo, yapasa kuna kipande, hata kama sijafikia kile kiwango, lakini kuna kipande kinatakiwa nitende sawa sawa. Yesu asifiwe sana. Basi kabla yote tusome wa Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 20 na 21. Waraka wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura 2 mstari wa 20 na 21.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 20 anasema, Kwa maana ni sifa gani kustahimili?
Ndio. Ndio.
Mtendapo dhambi au kupigwa makofi?
Ndio.
Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso.
Ndio. Ndio.
Huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kwa sababu ndio mlioitiwa.
Ndio.
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Yesu asifiwe. Hapa kuna kitu mimi ni najifunza ya kwamba wako watu wanaostahimili kwa kutenda mabaya, na wako watu wanaostahimili hata mwizi anakubali kupigwa virungu kwa sababu anaiba. Mtu anastahimili kwa kuchukua wake za watu, anakubali kufia kwa sababu anachukua wake za watu. Lakini je, mimi nikikubali kuteswa kwa sababu ya kutenda mema au kwa sababu ya kuambatana na mtu anayefanya jambo jema, si afadhali kuliko yule anayepigwa, anayeteswa zaidi anaambulia kwenda jehanamu? Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa nilipokuwa nikisoma hapa, huwa nilikuwa kuna kitu fulani nilikuwa najifunza. Nasema kuna wakati fulani ambao tulikuwa tukitoka tukija hapa kambi kuu, kuna watu walikuwa wakitucheka sana kipindi kile, nadhani kipindi kile mzee kwa gerezani, na watu walikuwa wanatucheka sana. Yaani wanaona kama vile ni watu tunaopoteza muda, ni watu ambao hatuna cha kufanya. Hivi unawezaje kuambatana na mtu ambaye wanaona katika maeneo mengi anapingana sana? Yaani katika maeneo mengi ambayo waovu wanaona kwamba anawapinga sana. Sasa wanapoona ile njia, kwa sababu wao hawajui maana ya neno haki ni nini au maana ya kutenda jambo jema ni nini, basi wanaona ukizungumzia jambo jema au ukiwa mtu mwema kwao huwa ni kero. Yesu asifiwe. Ndio maana hata ukijaribu kuambatana na mtu anayefanya wema, mara nyingi huwa inageuka hata kwako mwenyewe inaweza kuwa hatari. Yesu asifiwe. Sasa mimi bora nikaambatana na mtu ambaye anafanya jambo jema na anafanya wema kulikoni kuambatana na mwovu. Yesu asifiwe. Mhubiri wa Jumapili ambaye ni Mama Haruni pale ajabu kusema kwamba mwepuke rafiki anayefanya mabaya, hata kama kuna kitu anakusaidia, hata kama kuna kitu anakupa. Huyo rafiki kwa sababu anafanya kitu kibaya, huyo mtu lazima uepukane naye. Jaribu kuambatana na mtu anayefanya jambo jema, hata kama kuna hatari kadha wa kadha anazingia. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wema ndiyo silaha ya wacha Mungu. Vyovyote watakavyovifanya kwa waovu, huwa mwovu yeye hapendi jambo jema. Jambo jema mwovu kuona kwamba hili ni jema linaenda sawa sawa, yeye mara nyingi kulifurahia hawezi kulifurahia. Lakini zaidi Tunaendelea kufanya wema, na Mungu anisaidie sana niendelee kufanya wema, kwa sababu ndiyo njia iliyo sahihi, ndiyo njia ambayo itanipelekea kutenda yale yanipasayo kuyafanya. Yesu asifiwe sana. Kuna point nimeandika hapa, nasema kwamba kuteswa ukiwa unafanya jambo jema ni bora kuliko kuteswa ukiwa unafanya jambo baya. Kuteswa ukiwa unafanya jambo jema ni bora kuliko kuteswa ukiwa unafanya jambo baya, kwa sababu baya halina mahali ambapo mimi linaweza kunipeleka. Jambo lolote baya hakuna sehemu ambayo inaweza kanipeleka, hata mahali ambapo naweza nikaona kwamba pakawa na wafadhali. Juu huko mbele kuna majuto kadha wa kadha. Mara nyingi nakumbuka kipindi hicho tuliambatana na watu wasiojua kutenda wema. Kuna mambo ambayo walikuwa wakiyafanya kuonekana kwamba yana faida, lakini ndani yake hakuwa na faida. Kuna mambo walikuwa wanakitenda kwa sababu wanapata vitu kadha wa kadha, lakini hakuna vile vitu havikuwasaidia chochote, hata sisi wenyewe havikutusaidia chochote. Ila tu tuliposikia wema, jambo jema, tenda wema, maana yake unatembea mahali popote ukiwa unajisikia vizuri. Hauna hela, sina chochote, lakini mtu akinitazama kwa sababu ninamcha Mungu na kufanya jambo jema, huwa mtu anajisikia vizuri. Jina Bwana libarikiwe. Nakumbuka, nikupe tu shuhuda, kumbuka wakati fulani nilikuwa nimeenda Kariakoo kuchukua maiki. Kuchukua maiki zilikuwa ni mbovu, nikawa nimeenda kununua. Sasa wakati nikawa nimemwambia mke wangu, nilikuwa niko mbali kidogo, nikamwambia naomba uninyooshee nguo. Akaniambia nguo gani? Nikamwambia ninyooshee nguo ya Free Mbarikiwa. Akasema unaenda nao mjini? Nikamwambia yeye, naenda nao mjini. Kwa sababu mimi sioni fahari ya kutoivaa mahali popote. Kwa sababu hata mtu mwingine akikutazama anasema hakika huyu mtu ni mwamba. Huyu jamaa ni mwamba. Kwa sababu nakumbuka wakati niko kwenye mwendo kasi, mtu mmoja anakaniuliza, hivi huyu jamaa yupo? Nikamwambia nani? Huyu ambaye yuko kwenye shati hiyo. Nikamwambia yupo. Huyu jamaa ni mwamba. Huyu jamaa ni tishio. Yaani tishio si kwamba anaambiwa tishio kwa jinsi gani, tishio kwa waovu. Maana yake waovu wakitazama mambo mema anayokuwa akiyafanya na kutetea watu kadha wa kadha, unakuta ni tishio kwa waovu. Kwa hiyo ukivaa nguo kama ile pale, hata ukitembea nao mtaani unajisikia vizuri. Unajisikia vizuri tu. Unajisikia vizuri hata kama shetani anakuwa anakuangalia, anakutazama, anasema hivi, kwa nini uvae hiyo nguo? Kwa nini uvae hiyo nguo? Lakini unasema mimi navaa hii nguo kwa sababu huyu niliyevaa hii nguo ni mwamba. Kuna mambo mengi ameyafanya, kuna mambo mengi ameyatenda kwangu na yamenisaidia sana. Kwa hiyo sioni fahari nyingine, sioni kitu kingine zaidi ya kuendelea kudhihirisha ule uwezo aliyoutoa katika maisha yangu. Kwa sababu iko namna ambayo ametenda kwangu, iko namna ambayo amefanya kwenye maisha yangu ambavyo mimi mwenyewe sikutarajia. Kadri ninavyoendelea kusikia, kadri ninavyoendelea kufuatilia, ndivyo ninavyoendelea kuona kipande kadha wa kadha kinatokea kwenye maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unakuta hata pale Kibaha mara nyingi nawaambiaga kwamba ni vema siku zote usiwe ni mtu ambaye unashiriki tu ibada ya Jumapili, kwa sababu mara nyingi tumekuwa na ibada za Telegram. Ibada za Telegram ni za muhimu sana kuwa unafuatilia kila siku, kwa sababu zina namna ambavyo wewe zitakusaidia. Lakini kusema utafuatilia tu ibada ya Jumapili, ibada za Jumapili utajikuta kuna kipande fulani hautokuwa sawa. Hutokuwa sawa kwa sababu utakuta hata muda mwingine maombi nayo utaona kama ni kero kidogo, kwa sababu una wiki nzima au una siku kadhaa hauombi. Ila kama utakuwa na uwezo wa kuwa kila siku unaweka shilingi 2000 kufuatilia ibada, basi jua kuna kipande fulani, kuna hatua fulani utakuwa unasogea, kuna hatua fulani utakuwa unapiga, kwa sababu hausikii kitu kimoja tu. Kusikiliza Jumapili, hivyo vya kusikiliza Jumapili, vya kwenda ibadani Jumapili ndivyo vilivyotuharibu huko. Yesu asifiwe. Yaani kusikiliza Jumapili au kufuatilia ibada ya Jumapili tu, hivyo ndivyo vilivyotuharibu huko.
Lakini mara nyingi kusikiliza kila siku, unaona kuna matokeo kadha wa kadha yanatokea. Unaona kuna hatua kadha wa kadha ambazo zinatokea kwenye maisha yangu, kwa sababu namna ambavyo kila siku huwa nafuatilia na kusikia. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo si kitu ambacho nachoweza kupuuza neno jema kufanya. Nitafanya kwa sababu lina manufaa kwangu. Yesu asifiwe. Tunasema sisi ni watoto wa Mbarikiwa kwa sababu yako mema mengi ambayo mzee ameyafanya. Na ukisimama mahali ukasema mimi natokea kwa Mbarikiwa, unakuta muda mwingi yani heshima tu inakuja, heshima moja kubwa. Hata kama wanakuangalia anasema kwa kweli fungu mliochagua ni fungu sahihi, njia mliochagua ni njia sahihi. Sababu nilikuja nilikuwa namshuhudia sijui nani, naambia mara nyingi kuna mchungaji wangu ambaye nilikuwa zamani huko, wakati fulani, wakati tunaingia kwenye imani hii, alizarau sana, akaona kama tumepotea. Lakini juzi juzi akanipigia simu akasema, bana, nimekupigia simu nikupongeze, hongereni sana kwa njia ambayo mlioichagua, ni njia sahihi sana. Maana yake si kwamba amepongeza tu, kuna kitu ameona kimetokea na yeye amejiona hicho kitu hana, kwa hiyo ameamua kupongeza. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia njema unaweza kuona kwamba haina manufaa yoyote, lakini ndani yake ina faida kubwa sana. Na watu wakakutazama wakasema hakika njia hii unayoipita ni njia sahihi. Kwa hiyo pointi yangu nyingine ni hii: ambatana na mtu anayefanya wema kuliko kuambatana na mtu mwovu. Ambatana na mtu anayefanya wema kuliko kuambatana na mtu mwovu, hata kama kuna kitu anakusaidia, hata kama kuna kitu anakupa, hata kama kuna vitu vingi anakusaidia mara nyingi, maadamu anafanya uovu, huyo mtu epukana naye, huyo mtu mkimbie, huyo mtu achana naye, kwa sababu njia yake sio njia ya haki, sio njia ya jambo jema. Yesu asifiwe. Mimi kusafiri kwenda Kigoma, mimi nishaga kata mguu, sababu mimi ni mtu wa Kigoma. Lakini mara nyingi nikiwa na nauli Mbeya naweza nikaja mara nyingi sana kuliko kwenda Kigoma, kuliko kwenda kusalimia wazazi Kigoma, kuliko kwenda kusalimia ndugu na jamaa Kigoma. Sioni kwamba kuna faida yoyote, kwa sababu mkisalimiana kwenye simu mimi naona kama ishatosha. Yaani naona kama inakuwa ishatosha, lakini kufunga safari kuja hapa kuna zaidi ya kwenda kusafiri kwenda kuwasalimia waovu. Yaani kuna afadhali kuliko kwenda kusafiri kwenda kuwasalimia watu wanaofanya uovu kadha wa kadha, kwa sababu kuna mahali unaweza kukaa siku tatu baadaye ukajikuta ukaanza kutenda kama wao, ukajikuta unafanya kama wao, kwa sababu mazingira na maisha wanayoyaishi sio ya ibada, sio ya wema, sio ya kutafuta tabia iliyo njema. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufunga safari kuja huku, hata kama unaweza kuona kama kuna kitu unapoteza, lakini kuna faida nakuja kupata. Na bora ukapoteza kwenye kitu chenye faida kuliko kupoteza kitu kwenye kitu chenye hasara. Mimi naona fahari sana. Yesu asifiwe. Mimi kuniona sana sana tu huku, wewe hesabu itakuwa ni mara nyingi sana, kwa sababu nyumbani sioni kwamba kuna sehemu nyingine ambayo ni nyumbani. Mimi nyumbani naona ni hapa. Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa pametoka kitu kinachoweza kubadili aina ya ufahamu wangu, maisha yangu, mtazamo wangu na njia zangu. Kwa hiyo naona kwamba ni pasamani sana kuliko kwenda kusafiri kwenda huko na huko ambako hakuna faida yote naweza kwenda kuipata. Yesu asifiwe. Naomba tusome kwenye kitabu cha Petro wa kwanza pia sura 3 na mstari wa 12.
Na 13 na 14.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 12 anasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Ndio. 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 Ndio.
Naye ni nani atakayewadhuru? Mkiwa wenye juhudi katika mema?
Ndio.
Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri.
Yesu asifiwe.
Msiogope kutisha kwao.
Shia hapo. Yesu asifiwe. Haki inatisha ubaya, au wema unatisha ubaya. Namna nitakavyojiweka mimi tu, sababu dunia ina mtazamo na watu wanatazama. Kwa hiyo heshima ya Mungu nitaiweka mimi. Heshima ya namna ya kutenda nitaiweka mimi. Namna nitakavyokuwa nikifanya, namna nitakavyokuwa nikitenda, basi watu watatazama yale nitakayokuwa nikiyafanya. Na Mungu naomba nisaidie nifanye sawa sawa kama Mungu alivyotakiwa nifanye. Jina la Bwana libarikiwe. Kama maelekezo kadha wa kadha ambayo huwa naelekezwa nifanye hivyo, kwa sababu ukizungumzia habari za Mungu, Mungu anapatikana kwa mtu. Yaani Mungu ni aina ya mtu, namna atakavyokuwa akikuelekeza kwamba fanya jambo jema, tenda jambo jema, usifanye jambo baya. Kwa sababu ubaya hauwezi kushinda kwa ubaya. Ubaya unashindwa kwa kufanya jambo jema. Jambo jema nitakalokuwa nikilifanya ndilo litakalotambulisha jamii ya imani niliyo nayo kwamba ni imani sahihi. Kwa sababu mzee ashatuimbiaga na wimbo anasema, sijawafundisha kuwa wezi, sijawafundisha kuwa wabakaji, sijawafundisha kuwa wanyang'anyi, bali nimewafundisha muwe wema. Maana mimi wimbo huwa naupendaga sana, hata nikiwa nimelala nyumbani usiku. Yaani huwa nawekaga mara nyingi, unajirudia, unaenda unajirudia, unaenda unajirudia mpaka asubuhi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi huwa mda najifunza katika kuwa nasikiliza. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wema huwa unaushinda ubaya. Katika harakati zote ambazo kanisa huwa tunapitia, tutashinda kwa wema tu. Pindi fulani nikiwa Kigamboni nishuhudia, nilikuwa na mawazo machafu sana. Nilishuhudiaga kipindi fulani kwa Kigamboni. Nilishuhudia nilikuwa na mawazo machafu sana. Kuna kipindi fulani kafa, nikawaza mateso ambayo anapitia mzee. Nasema hivi mtu afanye nini? Nikasema hivi mtu sanaweza tu akaamua tu akavaa chochote tu akaenda kujilipua tu huko. Ukaamua tu ukavaa ukaenda mahali ukajilipua tu huko. Lakini kuna mtu mmoja akaniambia, ambaye ni tulicheza, akaniambia hapana, Mungu hayuko hivyo. Tufanye tu wema baba, tuendelee tu kufanya wema, kwa sababu hii njia yenyewe inakopita imepita kwenye mateso. Kwa hiyo usizani kwamba tutapita tu vile tunavyokuwa tunapita tu ni tambalale. Hapana, kwa sababu ni njia njema, na waovu hawataki kusikia kitu chema. Waovu wanataka kusikia mtu akifanya ubaya, na ndio maana unakuta mara nyingi vitu vingi sana vinahamasishwa kufanyika ubaya, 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 na wala hakuna hatua zozote zinazochukuliwa, na wala hakuna chochote kinachochukuliwa. Lakini mtu mwema anapofanya jambo jema, kwa sababu kuna kipande cha dunia itaonekana kuna watu wema na ni wengi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba wema utaushinda ubaya.
Pasipo kutazama mateso ambayo utakuwa ukiyapitia. Pasipo kutazama mateso ambayo naweza nikayapitia. Mimi niendelee kukomaa na kufanya jambo jema. Niendelee kusimama na kitu chema, nisisimame na mambo mabaya. Hatua namna nitakayokuwa nikipiga, nyuma yake kuwa kuna wema ambao nimeufanya. Yesu asifiwe. Tumeona mzee kuna mambo maeneo mengi sana anatajwa. Nakumbuka hata jana tupo kwa pale mahakamani, mtu mmoja alikuwa anaongea, asema mbona leo mahakamani kuna watu wengi? Anambia kwamba leo ni kesi ya mchungaji. Mchungaji nani? Sema Mbarikiwa. Akasema yule jamaa hapendagi upuuzi. Yule hapendagi upuuzi. Jamaa tu fulani, wala alikuwa tu amesimama simama tu mahali fulani, anasema huyu jamaa yeye mimi nachompendeaga hapendagi upuuzi. Mahali popote palipo ni upuuzi atausema ule upuuzi unaokuwa ukiendelea. Mimi nikatoka pale na swali, hivi mimi ni nani? Watu wanaona nini? Nikaja kumwambia ndugu yangu hapa, nikasema kuna mtu mmoja alikuwa anaongea ile swala. Mimi nikakaa nikajiuliza, kwani mimi ni nani? Hivi mtu atazungumza nini juu yangu? Wewe mtu unapita mara sema mwamba yule, yule ni mwamba. Yule jamaa achana naye. Sema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nisaidie ibada nazozifanya siwe bure. Mahubiri yanayokuwa kihubiriwa nasikia yasiwe bure. Yaani toe hatua hii kwenda hatua nyingine. Na mimi ndio shauku yangu na tumaini langu kwamba Mungu aendelee kunisaidia. Angalau hata kama anajaribu kidogo, Mungu katika kile kidogo anachokifanya akipushi niweze kufika mahali fulani. Yesu asifiwe. Kwa sababu hatua ambayo mzee mpaka alikofikia ni kwa sababu ya wema mwingi ambao ameufanya. Wema mwingi ambao ameufanya umemtambulisha kwenye jamii inayomzunguka, inayomtazama kwamba ni mtu wa aina gani. Mpaka mtu anasema kwamba yule mtu hapendagi upuuzi kwa sababu anaona mambo mema mengi anayokuwa akiyafanya. Mimi wanaona nini? Nikijitazama bado ninavuta mkia. Yesu asifiwe. Bado ninajikokota, bado najivuta sana. Na Mungu aendelee kunisaidia. Yesu asifiwe. Ndiyo dua yangu na ndiyo maombi yangu nayokuwa nikiomba kwamba Mungu anisaidie sana. Mungu anisaidie sana kwa sababu hatua kuipiga unahitaji kuwa na jitihada. Yaani hatua ya mtu kuna jitihada ambayo umeifanya kadha wa kadha. Yaani mtu anamiliki vitu fulani si kwamba alivipata tu, hapana. Alikuwa na jitihada za kufanya kadha wa kadha mpaka vile vitu vikapatikana. Ndivyo ilivyo hata katika mambo ya imani, mambo ya Mungu. Tunahitaji sana kuwa na jitihada ya kuendelea kujibidiisha katika kufanya yaliyo mema ili kiweze kuzaliwa kile kinachotakiwa kufanyika. Yesu asifiwe. Pointi nyingine nasema ukiteswa kwa ajili ya haki wewe usiogope. Nikiteswa kwa ajili ya haki mimi nisiogope, kwa sababu ndiko njia ilikopita hapo. Naomba unisomee tena hapo hapo. Mstari wa 15. 15.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 15 anasema, mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu.
ndio, Ndio.
Lakini kwa upole na kwa hofu.
Ndio.
Nanyi mwe na dhamiri njema, Ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
Yesu asifiwe. Watu kudharau mwenendo tulio nao, watu wanaweza watadharau sana. Na watu wanaweza kuona kama wamepotea. Na watu wanaweza kuona kama wameambatana na mtu ambaye hakustahili kuambatana naye, lakini kwa sababu iko njia njema ndani yake. Na mimi Mungu anisaidie niendelee kuambatana na hii njia, nisiiache, kwa sababu liko tumaini na iko faraja ndani ya hii njia. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nifanye ibada nitakazokuwa nakifanya zote, bidii zote nitakazokuwa nikifanya, lakini natafuta kuwa mtu mwema. Maombi nitakayokuwa nikiomba, bado hayo maombi yanipelekee kutafuta kuwa mtu mwema, sio kitu kingine chochote. Yesu asifiwe. Nitaenda kumalizia kwenye kitabu cha maombi mengi, ukurasa wa 96. Wa 99.
Nasoma kitabu kinachosema Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani.
Ndio.
Ukurasa wa 99 sura ya 17, kichwa kinasema nifanye nini ili niweze kuomba maombi mengi? Namba 1 anasema amua kuwa na maombi mengi. Hapa usingoje kuwekewa mikono au kuvuviwa.
Ndio.
Hapa asiyefanya kazi na asile.
Ndio.
Yaani asiyeomba na akutane na vichapo vya kumtosha.
Ndio.
Hakuna mwenye karama ya kuomba.
Ndio.
Wala hakuna ambaye anapoanza au anapoendelea kuomba inakuwa vyepesi. Acha mzaha, acha ujeuri, acha vijisababu, havitakusaidia.
Ndio.
La kukusaidia zaidi ni kukujulisha kuwa siku za mwanzo za kuanza kuomba sana hazitakuwa rahisi.
Ndio.
Utapaza sauti au utaomba kwa sauti ndogo, lakini bado utajiona kama unafanya mzaha machoni pako mwenyewe au machoni pa watu. Tambua kuwa shamba lolote ambalo linakuwa halijalimwa kwa muda mrefu lina changamoto zake kuliko linalolimwa mara kwa mara.
Ndio.
Shamba ambalo halijalimwa siku nyingi huwa na nyasi nyingi ambazo zisipolimwa mapema huanza kuotesha vitu ambavyo baadaye huwa miti. Hivyo utakapoanza kulima shamba kama hilo, hutaanza moja kwa moja na jembe, lazima uwe na fyekeo au shoka, na ndipo uanze kulima. Na waweza kulilima mara mbili au tatu hivi, ndipo upande mbegu. Na ukivumilia ukapanda na kuendelea kupalilia na kuyatunza mazao hayo, lazima uvune mavuno ya kishindo, kwani utakuwa umeingia kwenye usemi usemao, aliyesamehewa sana hupenda sana. Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 47.
Yesu asifiwe. Cha kwanza hapo. Ubaya unasafishwa na wema. Kwa hiyo tuendelee tu kuwa watu wema, niendelee kuwa mtu mwema, ndiko kusafisha aina ya njia ya imani niliyo nayo. Kwa sababu shamba lisipopaliliwa hauwezi kuvuna mazao. Yaani hata kama utalima heka ngapi, lakini kwa sababu umelima hafu umepanda hafu hujapalilia, basi yale majani huwa yanajaa, yanaendelea kuisonga ile mimea ambayo unakuwa umeipanda. Kwa hiyo jema lolote ambalo nitakuwa nikilifanya liwe ni sababu ya kuonesha jitihada ambazo mimi ninazo nazotazamia kuzifikia au kuziendea kule mbele. Yesu asifiwe. Kwa sababu jitihada ya jambo jema huwa linaonekana kuna namna ambavyo mtu anapokuwa anafanya, kwa sababu havionekani mtu akiwa hafanyi, vinaonekana mtu akiwa anafanya. Kwa sababu ile kufanya ndiko kupalilia, ile kutenda ndiko kupalilia, ndiko watu wanasema hakika huyu mtu ni mwema. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu haonekani mtu mwema kwa sababu ameongea. Hamna. Wema unaonekana kwa sababu umefanya.
Mtumishi wa Mungu hapo Mwangosi alishawahi kufundisha akasema kwamba wema ambao mtu hauzungumzwi tu kwamba nimekufanyia wema ndugu yangu, unajua mimi ni mtu mwema, unajua mimi ni mtu mwema. Hapana. Akasema wema ni kuwa na jitihada ya kufanya kitu kwa mtu, alafu kisha fanya kitu kwa mtu ndipo panadhibitisha kwamba huyu mtu ni mwema. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nitaonekana ni mwema kwa sababu kuna kitu nimefanya na kimedhihirisha kwamba hakika mimi na njia ya utu wema. Yesu asifiwe. Basi naomba nisomee kitabu cha Maombi Machache pia ukurasa wa 99.
Nasoma kitabu kinachosema Maombi machache yanayotoa matokeo makubwa zaidi yanayoomba sana au kufunga sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukurasa wa 99, sura ya 16, kichwa kinasema kazi kubwa saba za maombi mengi au machache sahihi.
Ndio.
Maombi mengi au machache sahihi yana faida nyingi, ila kwa leo acha nizitaje hizi saba.
Ndio.
Namba 1, kusababisha ulinzi wa mwili ili usipatwe na magonjwa kirahisi.
Ndio.
Na hata ugonjwa ukiingia utoke kwa namna rahisi kuliko njia ya vidonge na sindano. Zaidi, maombi mengi au machache sahihi yanafanya moyo kutulia, mwili au sura kuwa nzuri, au mwili kunawili hata kama hauli chakula kwa mpangilio wa kitaalamu. Namba 2, kuulazimisha au kuutawala ufahamu au mwili wakati wa ibada, hasa wakati wa mahubiri au kujifunza au linapojadiliwa jambo jema, na kuuzuia mwili au ufahamu kufurahia au kuhamasika au kuchekelea mahali panapofanywa au panapopangwa au palipo na mazungumzo ya hovyo.
Ndio. Ndio.
Namba 3, kufunua ukubwa wa makosa yako.
Ndio. Ndio.
Namba 4, kukujulisha ukubwa wa wema au thamani ya wema na kuthibitisha ukweli wa mambo katika maeneo ambayo wewe huwezi kutoa maelezo ya ziada au ushahidi unaojitosheleza. Namba 5, kukupa msukumo au ujasiri usio wa kawaida kuliendea jambo linalotisha.
Ndio.
Namba 6, kumpa maarifa, ufahamu na nguvu zisizo za kawaida katika kutenda na kunena kwake. Namba 7, kutenda kutokeza miujiza, maajabu kwa namna isiyotarajiwa.
Yesu asifiwe. Niseme Mungu abariki sana. Na ninashukuru kwa nafasi ambayo nimepewa. Pia nashukuru kwa ajili ya wazazi. Mungu awabariki sana.
Amen. Haleluya. Basi kulingana na fundisho lililoweza kuendelea, tuimbe tenzi namba 15, cha kutumaini sina. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina, sina wema, dhambi zangu mimi cha kutumaini sina, sina dhambi zangu kwako Yesu nasimama,
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ameni, ameni, ameni. Namshukuru Mungu na tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu tunajua jana mzee angeenda gerezani tusingekuwa hivi tulivyo hapa sasa. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni kweli tunapokuwa tunashukuru hivi na unakuta wapo watu wamekaa akisema tumwachie au tumfunge au nini au nini. Ni kweli tunapokuwa tunashukuru hivi anaweza akawepo mwingine ambaye anasema wanamshukuru Mungu. Mungu gani? Sisi tunajua kwamba hakuna mwovu ambaye anaweza akawa na huruma. Kama alivyosema jana mtu wa Mungu hapa, alisema ni mtumishi nani? Alisema ni mtumishi John, kwamba shetani yani yeye lengo lake ni kukumalizia. Amekata mguu, lengo lake ni akate na kichwa, hawezi kukuhurumia. Kwa sisi tunajua kwamba kwa mwanya wote tutautumia kupiga hatua kwa Mungu, na kwa nafasi yote ambayo tutakuwa na mzee wetu tunajua sio bure. Kwa yale machache anayokuwa anatupanga basi anazidi kuwa msaada kwetu. Mfano mimi akaunti yangu ya YouTube ilitaka kufa kabisa, nikawa naanza kusema mbona akaunti yangu, mbona mimi akaunti za wengine kama zinatiatia moyo. Baada akaniambia chagua kimoja, akaunti yako ifanye store au ufanye uiweke kama yani uitimize ile lengo ambalo ulikuwa nalo. Basi nikaamua nikasema hii itakuwa ya store, hii itakuwa ya harakati. Basi ndo kama hivi naona akaunti yangu mambo sio mabaya, nakuta 1K sio adimu sana sasa hivi, nakuta kuna clip imefika elfu ngapi, elfu arobaini na ngapi, 60,000. Basi sikuombewa au sikushauriwa, lakini nikamtego tu ambako nilikuwa nimeshaanza na kuvunjika moyo kwamba mbona jamani kama natumia nguvu kubwa kuedit video, unakuta umeedit, umerusha, umeongea kwa nguvu kubwa. Basi kilichokuja kunitoa hapo tu ni chagua kimoja, akaunti yako iwe store ya kikosi kazi kwamba kila kitu kinakuwa umo umo, au iwe kama ambavyo ulikuwa umepanga kuifungua. Basi naona mambo sio mabaya mpaka sasa. Kwa hiyo tunajua kwamba sisi kwa nafasi tunayokuwa na mzee, hata kama ni masaa, ni siku chache, ni nini, kwa namna gani, tunajua kwamba hizo hizo zinaweza kutumika kutusaidia na kutufungua fahamu zetu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa wakati huu twende tusome kwenye kitabu cha sadaka, lakini kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya wageni wote ambao walikuwepo hapa. Kama alivyosema mama, ile kauli ya mama kwamba wageni wanaotoka kule ni watoto, yani sisi ni watoto wao. Ukija kuamini hilo, uangalie mfano kama mtu ambaye anakuwa na watoto wake wanakuja, huwezi kukuta mtu ana watoto anasinzia ibadani, yani watoto wake wamekuja hapa wapo. Huwezi kukuta amesinzia au yupo kilegevu kilegevu. Tunakuwa anajaribu afanye hicho ili akimhamasisha mtoto wake kama mimi nikiwa kambi kuu, mimi sio, yani nikiwa kambi kuu naenda kusikiliza kupata material. Kwa hiyo akitaka kufanya uzembe au umeenda mahali pengine kama Dameli ambaye walau unajitahidi kutembea tembea huku, umeenda umehubiri injili fulani, unatamani wakija ile picha ulioenda nayo kule wakija wakuone nayo hapa. Kwa hiyo wale alivyosema mama kwamba ni wazazi wetu, wakifika hapa yanakuwa mengi ya kutukosoa, kuturekebisha, na kwa hayo tunapiga hatua. Basi namshukuru Mungu sana kwa wageni wote. Nilifurahi kumwona Dabaraka, nilifurahi sana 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 kwa sababu ya moyo wake, kwa namna ambavyo amepambana. Nakumbuka ule wakati ambao tuliendaga pale tulijisikia vizuri, na kama alivyosema mtumishi Mwangosi, sio kwamba anafanya vile kwa sababu ya mshahara wake, ila ni ule moyo tu wa sadaka, kwamba kutoa ni moyo wala sio utajiri. Yupo mtu anaweza akawa navyo vingi kuliko hata vile. Ukija kuamini, yanaweza kuwepo makanisa yetu katika maeneo mengi ambayo pengine walioko pale ni kama wanaojiweza, lakini unakuta watu kama wanarudi nyuma, waeleweki eleweki, ila kwa moyo huu kazi anafanya hajaacha. Alafu kanisani watu wako vizuri, unakuta shuhuda za kina mtumishi fulani, kwa kumshukuru Mungu na kumshukuru.